Ndugu wananchi wa wilaya ya Tanga, awali ya yote nitumie nafasi hii kuwashukuru sana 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 kwa mwitikio mkubwa mlioonyesha kuja kumuunga mkono na kumpokea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan toka ameingia katika wilaya yetu ya Tanga kuanzia tarehe 26 mpaka alipokuja kuhitimisha ziara yake katika viwanja vya Mkwakwani tarehe 28. Kwa kweli ilikuwa ni ziara ya aina yake, ilikuwa ni ziara ya kihistoria. Kwa kweli isingeweza kufana kama sio nyinyi wananchi wa wilaya ya Tanga. Kila mmoja na nafasi yake alijitoa na kujitoa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wananchi wote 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 wote. Kweli mmetuvisha nguo. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ni maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini watu mkasema hapana, mama kwanza, mengine baadaye. Toka saa 12 asubuhi watu wamekusanyika pale viwanja vya Mkwakwani. Kwa mimi kwa kweli sina cha kuwalipa zaidi, nawashukuru sana wananchi wa wilaya ya Tanga. Ninaomba tuendelee kushikamana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuonyesha umoja wetu na mshikamano wetu katika masuala ya kitaifa. Nawashukuru sana. Vile vile nitumie nafasi hii sana kuwakaribisha sana wananchi wote wa Tanga, hususan wanawake wa wilaya ya Tanga katika maandalizi ya shamra shamra za kuelekea siku ya wanawake duniani, ambapo mwaka huu baada ya maazimio ya Beijing ambayo yalitoa haki na usawa kwa wanawake na yalikuamuliwa, maazimio yalitoka kule, yalikuwa maazimio 12 ambayo zilitaka nchi wanachama kwenda kutekeleza. Kwa hiyo baada ya yale maazimio 12 yaliyotolewa Beijing, sasa mwaka huu ni mwaka wa 30 ambapo wanawake duniani kote wanaadhimisha siku ya wanawake kufikia maazimio yale ya Beijing, maazimio 12. Kwa na sisi kama wilaya, kwa wilaya yetu ya Tanga tunategemea na tunatarajia kufanya sherehe hizi za maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kiwilaya yatakayofanyika katika viwanja vya Tanga Urithi kuanzia saa 2 kamili asubuhi siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 3 mwaka 2025. Kwa tunawakaribisha sana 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 wanawake wote, wasichana, watoto na vijana wote, wakina mama kukaribia katika siku hii muhimu na adhimu kwa wilaya yetu, ambapo tutapata nafasi ya kufanya tafakuri ya pamoja, kuona namna gani tunamkomboa mwanamke na binti na msichana wa leo katika karne hii tulionayo. Mimi niseme tu ni muhimu sana. Kwanza, wana dhamana kubwa sana ya kuhifadhi viumbe, lakini pili wamekuwa ni daraja, lakini tatu wamekuwa ni nguzo ya familia. Palipo na mwanamke madhubuti, nyumba hiyo haiwezi kutetereka. Palipo na mwanamke shupavu, nchi hiyo haiwezi kuwa legelege. Wote tumashahidi. Kifo cha alikuwa rais wa awamu ya tano, makamu wa rais ambaye alikuwa ni mwanamama shupavu, jasiri, jemedari, Daktari Samia Suluhu Hassan alishika usukani wa kuiongoza nchi yetu. Nchi yetu tutambue kwamba kipindi hicho mwaka 2021 tulikuwa kama nchi tuko kwenye majonzi, lakini kama nchi tulikuwa tuna hofu kubwa, tunaendaje ikiwa rais aliyepita alianzisha miradi mikubwa. Lakini kwa kweli katika kipindi kifupi tumejionea namna ambavyo mwanamke hahitaji kuwezeshwa, mwanamke anahitaji kuaminiwa. Kama taifa, kwa umoja wetu tulimwamini Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na katika kipindi kifupi alitufuta machozi kama Watanzania. Aliponya majeraha ya kila mtu alikuwa na majeraha, lakini zaidi alitutoa hofu juu ya wale waliodhani miradi yetu haitotekelezeka. Aliweza kuliunganisha taifa. Wako watu tunafahamu katika kipindi hicho, wengine walikimbia nchi, wengine sijui walikuwa wapi, wengine walikuwa na makesi kibao, lakini katika kipindi kifupi Mheshimiwa Rais alituunganisha kama taifa na kutufanya kuwa wamoja, lakini nchi yetu kuendelea kuwa na amani, kuendelea kuwa na umoja, kuendelea kuwa na mshikamano. Si jambo jingine, ni kwa sababu ya ushupavu, uimara na umadhubuti wa kiongozi alionao Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kwa kweli jinsia yake haikumrudisha nyuma. Alisimama akijua kwamba anayo dhima na dhamana ya kulijenga taifa lake. Na kwa kweli sote ni mashahidi. Hata wale waliombeza leo hii wanajiuliza imekuwaje. Wale waliomdhihaki Leo hii wanajutia. Kwa hiyo mimi niombe kwa kweli tuendelee kuongeza imani dhidi ya wakina mama, kwa sababu wanayo mambo makubwa. Kama mwanamama miezi 9 ana uwezo wa kuhifadhi kiumbe kisichotarajiwa mpaka anakitoa, na kweli mtu anafikia mpaka anakuwa baba mtu mzima, anakuwa mama mtu mzima. Si jambo dogo. Hilo tu peke yake linatufanya tuendelee kuzidisha imani kwa kina mama. Lakini sote tunafahamu kwamba ifika mahali nyumba nyingi sasa hivi kina mama ndio wanaachiwa wale familia. Mwanamama anaachiwa familia na watoto 5 na watoto 6, na wote hakikisha wanakula, wanavaa, wanalala na wanakwenda shule. Si jambo dogo. Kwa mimi niwapongeze, nitumie fursa hii kuwapongeza kina mama wote duniani na hasa mama yangu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama yangu aliyenizaa na kunilea, lakini rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye naye ni mwanamama, kwa kuliongoza kwa ujasiri, kwa ushupavu na umadhubuti mkubwa taifa letu. Lakini leo sisi tuko hapa ni kwa sababu na sisi tuna wazazi, tuna wamama wametulea, wametuzaa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kumshukuru mama yangu akiwa ni kielelezo cha kina mama wote duniani. Lakini nimshukuru pia mke wangu. Leo tunaweza tukafanya kazi zetu, tunajinasibu, tunavaa vizuri, tunapendeza, tunatoa maamuzi mazuri, wilaya haitetereki, ni kwa sababu yuko mama, yuko mwanamke madhubuti anayenilea, anayenishauri, anayehakikisha kwamba ninakuwa imara katika kutumikia na kuendesha shughuli zangu kama mkuu wa wilaya. Lakini vile vile ofisi yetu ninaye katibu tawala mwanamama. Ofisi ya mkuu wa wilaya inaendelea kuhudumia watu kwa sababu yuko katibu tawala madhubuti anayenishauri vizuri kama mkuu wa wilaya, anayehakikisha shughuli za ofisi ya mkuu wa wilaya hazitetereki. Kwa mimi nimpongeze sana katibu tawala wetu wa wilaya kwa niaba pia ya wanawake wote wa wilaya ya Tanga, kwa sababu amekuwa ni mama madhubuti, amekuwa naye ni mama kiongozi anayenishauri na kunisaidia majukumu. Lakini niendelee kuwapongeza watumishi wote wa wilaya ya Tanga, wanawake, viongozi wa kisiasa wanawake, kwa namna ambavyo wamekuwa ni daraja kwetu, akiwemo mkuu wetu wa mkoa ambaye ni mwanamama anaongoza wilaya 8 na sisi tukiwa wasaidizi wake. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkuu wetu wa mkoa Daktari Batilda Salha Buriani kwa niaba ya kina mama wote wa mkoa wa Tanga kwa namna ambavyo anatuongoza kama mkoa, na sisi kama wasaidizi wake tunapata utulivu na kuendesha wilaya zetu kwa sababu ya usimamizi madhubuti wa kiongozi wetu ambaye ni mwanamama. Tunashukuru sana.